Wana kila sababu ya kutabasamu, kwani barabara ya kilomita 744 inayozinduliwa hii leo inatarajiwa kusuluhisha swala la uchukuzi, usalama na hata uchumi wa eneo hilo. Magavana watano akiwemo Ali Roba wa kaunti ya Mandera, Mohamed Mahmud wa kaunti ya Marsabit na Kiraitu Murungi wa kaunti ya Meru wapo Isiolo kuhusu mradi huo. Na sasa tunaungana na mwanahabari mwenza ambaye anafuatilia hii taarifa. Huyo hapa ni Alan Ochanda kutoka maeneo hayo, na tujuze mengi zaidi kuhusiana na mipango hii. Alan, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe, je, tatizo limekuwa nini kwa hiyo miaka, mbona maendeleo hayajakuwepo, miundo msingi, na sasa wananchi maeneo hayo wanafurahia barabara ambayo inajengwa kwa sasa?
Na Wambua, ukitizama tu kuwa barabara yenye urefu wa kilomita 744 kwa eneo la kaskazini mwa taifa, iwapo itakuwa ikimalizika, basi wakazi wa eneo hili watakuwa na kila sababu ya kutabasamu. Na kumbuka kwamba katika maeneo mengine ya taifa pamekuwa na miundo misingi ya kupigia upatu, lakini katika maeneo haya ya taifa kaskazini mwa taifa pamekuwa ni kana kwamba kumekuwa na dhana ya kutelekezwa na pia kutengwa tu. Na kumbuka kwamba kumekuwa na matatizo kama vile ukosefu usalama ambayo wengi wanasema kwamba yamechangiwa na miundo msingi mibovu, kwa sababu barabara zikiwa mbaya, basi mashambulizi yanapokuwepo watu hawawezi wakatorokea usalama kwa urahisi. Na pia unakumbuka kwamba ni maeneo ambayo yanapakana na mataifa kama Ethiopia na Somalia, na hivyo ni kaunti ambazo zipo mpakani mwa taifa, na hivyo uchukuzi kutoka Somalia na Ethiopia na pia kwenda Somalia unakuwa unatatizika zaidi. Na hivyo hii leo katika kaunti ya Isiolo ni warsha ama mkutano uliowaleta pamoja magavana kama wanne hivi, gavana wa Meru Kiraitu Murungi, pia kuna gavana wa Isiolo Mohamed Kuti na pia mwenzao wa Marsabit Mohamed Mahmud, ambao tayari nipo hapa nao waweze kutueleza kwa kina tu kuwa mradi huu utakuwa unaleta faida zipi katika eneo hili la kaskazini mwa taifa la Kenya. Gavana wa Isiolo Mohamed Kuti, karibu sana kwenye KTN News Live, utueleze tu faida za mradi huu. Kilomita 744 si kilomita chache. Miundo msingi katika eneo hili la kaskazini mwa taifa zimebaki nyuma sana, faida zake ni zipi?
Asante sana. Nataka kusema ya kwamba sisi wananchi wa sehemu hii ya Isiolo, Marsabit, Wajir, Meru, Mandera, Garissa na jamii yote ambao wanaishi katika hii sehemu, tuko na furaha isiyo na kifani leo kwa kuweza kuona kwa macho yetu tukiwa hai ya kwamba hii barabara kutoka Isiolo kupitia Meru, kupitia Modogashe, kupitia mpaka Wajir na Mandera, leo kweli pesa imetengwa na iko tayari na kandarasi imepeanwa. Tuna furaha kubwa sana kwa sababu nyingi sana. Mimi ukiniangalia hii macho yangu haiko nyeupe, ile ya juu si nyeupe, kwa sababu mimi nasoma Isiolo Boys hapa, naenda Garbatula kila muhula na ninaenda na kurudi, na tuko juu ya lori kwa vumbi na ile mawe kidogo kidogo inapiga macho. Hiyo yenyewe inanikumbusha yale shida ambayo nikipitia kwenda kwa hii barabara. Security itakuwa improved kwa sababu vile umesema sasa, hii kutoka Isiolo mpaka Moyale, sasa mambo ya kupiga magari barabarani yameisha kabisa kwa sababu ya improved security. Mambo ya biashara ya uchumi ya hii sehemu, mambo ya kuhakikisha ya kwamba tunafanya biashara na Ethiopia, tunafanya biashara na Somalia, na kuhakikisha ya kwamba hii sehemu imefunguka na hii sehemu kiuchumi itapanuka kabisa, umaskini itapungua na uwekezaji utaongezeka kabisa kabisa. Leo tuko hapa kwa hii hoteli ya kifahari kwa sababu ya kufungua hii barabara kutoka Isiolo mpaka Marsabit na Moyale. Kama hii ingine itafunguka, Isiolo itapanuka na Isiolo ambaye iko center ya Kenya itakuwa New York ya Kenya. Nairobi ndio itakuwa Washington ya Kenya, kwa sababu upanuzi wa Isiolo itakuwa na isiyo na kifani. Na tuna furaha sana leo na tunashukuru kwamba umeona kulingana na magavana waliofika hapa, si wanne ni sita. Gavana wa Meru, gavana wa Isiolo, gavana wa Marsabit, gavana wa Mandera, gavana wa Wajir, gavana ya Garissa. Wote tuko hapa kwa sababu ya umuhimu ya hii barabara kwa maisha ya watu wetu, na tumeumia kabisa. Hatutaweza ongea juu ya marginalization tena kama hizi barabara itafunguka kama ile iliyofunguka ya kwenda Moyale. Tunaombea ya kwamba ile ya kutoka Isiolo ya kwenda Lokichar Pia ifunguliwe ili sasa hapa ikue Isiolo ikue kama plus center ya hiyo plus, ili tuwe fulcrum ya maendeleo, fulcrum ya uwekezaji, fulcrum ya hub ya hii region kabisa. Sisi Isiolo tunafurahia kabisa hii mradi, na ndio maana tumekuja kwa wingi hapa viongozi, na ninasema shukrani kubwa kwa His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta kwa kuweka mkazo mpaka hii project imeweza kufanyika katika hii muhula wake wa pili, na nasema asante sana.
Naam, shukran sana. Pia tuzungumze na gavana wa Meru Kiraitu Murungi, na umeona kwamba ukiwa Upper Eastern, ukiwa Mount Kenya East, na pia tena leo kama jirani mwema ama pengine kaunti ya Meru inahusika vipi katika pengine miradi au faida za miradi inayopatikana katika maeneo haya ya kaskazini mwa taifa? Pengine kama jirani mnapakana hapa, tumeona kama uwanja wa ndege wa Isiolo pia upo katika upande mmoja huku upande wa Meru na upande mwingine upande wa Isiolo. Pengine miradi kama hii itafaidi vipi eneo hili na pia eneo la Meru?
Sisi tukiwa kaunti ya Meru tumefurahi sana kwa hii mradi, na ndio unatuona tumefika hapa kwa wingi. Hapa tuko na Wameru wengi ambao huko kwa tenti huko. Huu mradi ambao unatoka Isiolo unapitia Meru unaenda Modogashe na unaenda mpaka Mandera na unapitia kilomita 72 katika kaunti ya Meru. Watu wengi wanafikiri Meru ni kaunti tajiri, lakini kuna Meru ambayo tunapakana hapa na Isiolo na hakuna tofauti ya hii kaunti upande wa ambao tunapakana na Isiolo na Isiolo yenyewe. Tuna shida nyingi ya barabara upande huu. In fact, Meru ni marginalized kama Isiolo na kaunti zingine upande huu, na shida ile unapata Isiolo, Marsabit, Wajir na Mandera, hizo shida zingari upande wa north ya Meru. Kwa hiyo sisi tumefurahia sana mradi huu kwa sababu utafungua si Isiolo peke yake, lakini hata Meru na Wajir na Mandera. Lakini tumefurahi sana kwa mradi huu kwa sababu sisi tukiwa kaunti ya Meru, sisi ni wakulima. Sisi ni wakulima wa miraa, wakulima wa viazi, wakulima wa mahindi, maharagwe, na sisi ndio tunafanya biashara zaidi na kaunti ya Isiolo na kaunti za Mandera upande wa kilimo. Kwa hivyo sisi tumefurahia hii barabara kwa sababu tutaweza kuuza miraa yetu kwa haraka zaidi mpaka Mandera. Tutauza viazi na mazao mengine ya agriculture. Na tena tunakuanga na sisi na ndugu yangu hapa kwa sababu wafugaji wanapigania maji na mambo mengine malisho hapa. So hii barabara ikija iko na component ingine ya CSR. Kwa hiyo tumewaomba waweke maji ya kutosha ili wafugaji wasipiganie maji hapa. Kwa hivyo hii mradi utatusaidia kwa njia nyingi kuinua area hii, na tena kama ndugu yangu amesema, tumekubali Isiolo ndio center ya Kenya. Kwa hiyo watu wakitoka Lamu watakuja kwa hii barabara na kuja hapa Isiolo, wengine wanapitia wanaendelea upande wa Turkana kwenda Lokichar na Sudan, wengine wataenda mpaka Ethiopia. Na sisi wa Meru tutafaidika sana kwa sababu tungetaka hata kuuza miraa huko Ethiopia na ingine Sudan. Kwa hiyo hii infrastructure ikifunguliwa, sisi tutakuwa major beneficiaries. Ndio, na hata ile airport yetu itapata biashara zaidi. Asante.
Naam, shukran sana. Kila mwamba ngoma hapa yuwavutia kwake. Naam, mwisho tuzungumze na yule ambaye ni gavana wa Marsabit. Juma jana tu kumekuwa na kisa cha utovu wa usalama katika kaunti yako. Miradi kama hii ikiwepo, pengine mtakuwa mkizuia masuala kama hayo kivipi?
Asante sana. Kwanza nashukuru serikali ya Kenya kwa kubali mradi huu umuhimu ufanyike katika sehemu hii ya taifa letu. Mradi huu uko na manufaa nyingi sana. Unajua vizuri ya kwamba sehemu hii ilikuwa imebaki nyuma kimaendeleo kwa miaka na miaka, lakini tunashukuru serikali sasa imegundua kwamba lazima sehemu zote ipate maendeleo.
Barabara ya Isiolo mpaka Moyale ilikuwa kwanza ni ndoto, lakini tunashukuru rais yetu mstaafu Mwai Kibaki ambaye alishughulikia hiyo maneno na serikali hii ikakuja kumalizia. Shida mingi kutoka hiyo barabara ianze imepunguka. Watoto hawakuwa wanafika shuleni kwa wakati. Hali ya usalama ilikuwa ni shida, hata ingawaje hii sasa ile tunaona kwa sasa kutokuwa na usalama ni vita baina ya jamii moja na nyingine, lakini mbeleni wakora walikuwa wanategea watu barabarani, magari ikinyesha inakwama huko, haiwezi kutembea. Shida hiyo hiyo ndio inakaba wakaaji wa sehemu hii kutoka Isiolo mpaka Mandera, na hivyo basi barabara hii ikipigwa lami, hali ya security ama usalama ita improve na shida kama hizo zitapunguka, na watu wanaweza kufanya biashara vizuri, mifugo inaweza kubebwa kupelekwa soko, vile Gavana Kiraitu amesema, hata miraa yao inaweza kupeleka sehemu hiyo, na kila kitu itapata nafasi pakubwa. Wananchi wanaweza kutembeleana, kushauriana vizuri. Kaunti zitafanya biashara baina ya kaunti zingine, kule Moyale, kule Mandera mpaka Garissa na Isiolo hapa tutafanya biashara na uchumi yetu itaendelea juu. Kwa hivyo hii ni mradi muhimu sana, na kama Vice Chair ya FCDC tunafurahi, tunaiunga mikono na tunashukuru wale wamekuja pamoja kusaidia kujengwa kwa hii barabara muhimu kama World Bank na partners wengine wote, tunasema shukrani kubwa sana.
Naam, shukran kabisa.
Asante.
Shukran sana magavana Mohamed Kuti wa Isiolo, Kiraitu Murungi wa Meru na pia Mohamed Mahamud wa Marsabit.
Gavana wa Turkana hapo.
Naam, naambiwa kwamba kuna yule ambaye amesimamia upande wa Turkana tu, unajua sasa wengi wape, tuzungumze naye tu pengine kwa muda mfupi sana, kwa ufupi utueleze tu penye mmefika hapa, barabara itakuwa inafika kwenu na ikifika faida zake ni zipi?
Kwanza kabisa nataka kusema ya kwamba naweza toa hii.
Endelea tu, endelea.
Nataka kusema ya kwamba kuna barabara ambayo inatoka kutoka Kitale all the way to Nakodok, South Sudan. Barabara hili inaendelea kujengwa, lakini kuna parts ambayo imeisha na kuna pale kidogo inatengenezwa, lakini ikisha barabara hii itakuwa change, ita change area hiyo kabisa, area ya Turkana na pia zile kaunti zingine kama West Pokot, Kitale, Trans Nzoia na zingine. Kwa hivyo sisi tunashukuru serikali kuu kwa kuweka hiyo barabara, kwa sababu sasa mambo ya biashara itaendelea vizuri, mambo ya wizi ya barabara itaisha. Kwa hivyo hiyo ni maendeleo kubwa ambayo serikali kuu imeleta katika kaunti ya Turkana.
Naam, shukran kabisa. Naam, tutakuwa tukizungumza pia baadaye kwa sababu ya muda tu, tuweze tu pia kurejelea pale kwenye tuzisikize zile hotuba kutoka kwa wale viongozi wengine, kwa sababu pia kuna yule naibu chancellor wa chuo kikuu cha Nairobi hapa Profesa Kiama, pia tuweze kusikiza zile hotuba zao, ni kipi ambacho wanacho kwa lile eneo la kaskazini mwa taifa, kwa sababu kwamba upande wa miundo msingi wao wamekuwa wakililia swala hilo, wenyewe wanasema tangia taifa lipate uhuru, na hivyo wanasema kwamba kuanzia upande wa Meru itakuwa inaimarisha pengine usafirishaji wa mazao yao ya miraa, ikifika hapa katika kaunti ya Isiolo inaimarisha uchumi, na ikifika katika maeneo mengine itakuwa pia inashughulikia swala la usalama, kwa sababu kwamba barabara zikiwa nzuri basi waweza kuepuka maswala fulani kama wakati ambapo unashambuliwa. Lakini tutakuwa tukiishia pale tuweze kufuatilia zile hotuba kutoka kwa wale wadau ambao wameweza kufika hapa kuweza kuona ni kipi ambacho wanacho kwa wakazi wa maeneo haya ya kaskazini mwa taifa.
Na asante sana Alan Ochanda kwa hiyo taarifa. Bila shaka ikiwa ni barabara ya kilomita 744, barabara ambayo itakuwa inafungua eneo